Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ni imani yangu kubwa kwa Bwana ya kwamba Mungu ameendelea kukutunza, ameendelea kukuweka salama, na namshukuru Mungu aliyekupa neema na kibali cha kuwa macho muda kama huu, na sio tu kuwa macho, kuwa na ule utayari katika saa hii ya kushindana. Mtu wa Mungu, kama nilivyoendelea kukuambia siku zote ya kwamba saa 6 mpaka saa 7 ni saa ya kushindana. Na kwa nini ni saa ya kushindana? Nikakwambia hili ndilo saa la kwanza la siku ambayo mtu amepewa na Bwana. Elewa, saa 6 kuelekea saa 7, hili ni saa la kwanza la siku yako mpya. Lakini nilikwisha kukufundisha chochote cha kwanza katika namna za kiroho, chochote cha kwanza ni mlango. Hivyo elewa, saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku ni mlango, na kwa sababu kwa namna za kiroho ni mlango, nikakwambia waovu na mawakala wa giza huwa wanakuwa macho muda kama huu na wanasimama hapo mlangoni, yaani saa 6 kuelekea saa 7 wanasimama hapa mlangoni ili waingize vitu vya mateso kwenye maisha ya watu. Wataingiza uharibifu fulani. Ni saa ngapi wanaingiza uharibifu? Elewa ni muda huu wa saa 6 usiku kuelekea saa 7 ndio waovu, yale mateso wanayotaka yampate mtu, yale mateso wanayotaka yaipate familia ya mtu, huwa wanayaingiza ndani ya siku muda huu. Halafu watu wale wanapoishi ndani ya siku hiyo wanakutana na yale mateso, lakini wengi wamekosa maarifa haya, hawajajua waovu na mawakala wa giza huwa wanaingiza uharibifu muda huu, muda wa saa 6 usiku kuelekea saa 7, kwa kuwa hili ndio saa la kwanza na ni mlango katika ulimwengu wa roho, na ndio maana Mungu naye anataka mimi na wewe tuwe macho hiyo saa 6 kuelekea saa 7. Na kwa nini tunakuwa macho? Tunakuwa macho ili tupate kushindana nao, na ndio maana kipindi kinaitwa saa ya kushindana. Saa 6 mpaka saa 7 ni saa ya kushindana na waovu hao ambao wanaingiza uharibifu, wanapeleka uharibifu ndani ya siku watu waliopewa na Bwana na kuwasababisha watu wapitie mateso na mihangaiko mingi ndani ya siku hiyo iliyofanywa na Bwana. Lakini pia nalikuambia maneno haya kutoka kitabu cha Ayubu. Ayubu sura yake ni ya 38 mstari wa 12 na wa 13. Mwandishi wa Ayubu anasema, je, umeamuru siku tangu asubuhi ilipoanza? Je, umeamuru siku tangu asubuhi ya hiyo siku ilipoanza? Neno kuu pale ni ilipoanza. Uelewe siku inaanza saa 6, na hapa unatakiwa uamuru vitu ndani ya siku yako. Hapa unatakiwa ufanye uharibifu juu ya yale yaliyoingizwa. Ndio maana kwenye mstari wa 12 anasema ili waovu wapate kukung'utwa ndani ya siku hiyo, waovu na uovu wao wapate kukung'utwa, maanake wapate kutolewa, wapate kuondolewa ndani ya siku hiyo ambayo ni Bwana ameifanya. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, ni lazima sio tu uwe na maarifa, lakini lazima uwe tayari kuyafanyia kazi maarifa. Na kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 mstari wa 12, neno la Mungu linasoma pale kushindana kwetu sisi. Hilo neno kushindana kwetu sisi, maana yake Paulo mwandishi wa kitabu cha Waefeso anakubali ya kwamba tunayo mashindano, na ili uone kuishi maisha ya ushindi ndani ya majira fulani, uone kuishi maisha ya ushindi ndani ya siku fulani uliopewa na Bwana, ili uone unastawi, unachanua, ili uone familia yako, watoto wako wanakaa salama ndani ya majira fulani, hautaepuka kushindana. Vitu haviji peke yake. Watu wanaoishi maisha ya baraka, watu wanaoishi maisha ya ushindi, watu wanaoishi maisha ya kuchanua na kustawi, leo moja ya kitu wako tayari kwacho ni kushindana. Na uelewe saa 6 kuelekea saa 7 usiku ni lazima ushindane na vitu fulani na ushinde.
Hautakiwi kuwa na wasiwasi, kwa kuwa neno la Mungu linasema sisi ni washindi tena zaidi ya kushinda. Hivyo leo tena tutakwenda kushindana na mawakala wa giza, tutakwenda kushindana na waovu, wale ambao wameamka mida hii ya saa 6 kuelekea saa 7 ili waichafue siku tunayopewa na Bwana, ili waiharibu siku tuliyopewa na Bwana. Waovu walioinuka ili waingize uharibifu fulani, watu walie, watu wateseke na watu wakutane na kushindwa ndani ya siku waliopewa na Bwana. Kabla sijaongoza maombi siku ya leo, ninataka upate maarifa. Elewa mtu wa Bwana, maarifa ya leo ni nini? Maarifa ya leo ni nini? Ninataka uelewe leo tunakwenda kushindana na mwovu anayeingiza roho fulani ya uharibifu ndani ya siku hii tuliyopewa na Bwana. Ninataka unielewe mtu wa Bwana, mambo yote unaoona yanatokea katika ulimwengu huu wa mwili huwa yanaanzia katika ulimwengu wa rohoni. Kwa lugha nyingine, napenda uelewe kila unachokiona kimeendelea au kinaendelea katika ulimwengu wa mwili ni kivuli cha kitu halisi kilichoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Sasa katika ulimwengu wa kiroho, viumbe wanaofanya kazi ni spirits, ni roho fulani. Kwa ufalme wa giza, yale mambo wanaotaka yatokee ndani ya majira fulani katika namna za kiroho, elewa kuna roho fulani, pepo wachafu fulani ndio huwa wanakabidhiwa hiyo assignment, huwa wanapewa hilo kusudi, na hawa pepo wachafu ndio wanaosababisha yale yote ya ufalme wa giza unayoona watu wanakutana nayo. Hivyo uelewe moja ya kitu waovu huwa wanafanya katika muda huu wa saa 6 kuelekea saa 7, huwa wanakuwa wameamka hao mawakala wa giza, hao waganga wa kienyeji, hao washirikina na wachawi. Elewa wanakuwa macho mida hii ya saa 6 usiku kuelekea saa 7, na kile wanachokifanya wanaingiza roho fulani, roho iliyobeba mateso fulani kutoka ufalme wa giza, wanaiingiza ndani ya siku ambayo Mungu amempa mtu wake, Mungu ametupa watu wake. Wao waovu mida hii wanaingiza roho fulani ndani ya siku hiyo, roho kutoka ufalme wa giza iliyobeba mateso fulani. Na ndio pale utakapoingia ndani ya siku hii sasa utakutana na yale mateso. Ni nini kinasababisha ukutane na yale mateso? Ni nini kinacholeteza yale mateso? Elewa ni ile spirit. Kwa mfano, wakikusudia siku fulani, siku hii mtu fulani apate ajali, uelewe wataingiza roho ya ajali ndani ya siku hiyo, na imepewa maagizo ile roho ihakikishe mtu aliyemlenga anapata ajali. Kwa hivyo unapoingia ndani ya siku hiyo unakutana na ile ajali, lakini kilichosababisha ile ajali ni roho fulani iliyoingizwa ndani ya siku yako, na ilipewa kazi ya kuhakikisha siku haitamalizika bila wewe kupata ajali. Wataingiza roho za mafarakano. Ndio pale unaona ndoa ya mtu ilikuwa njema wakati wote, ndoa ya mtu ilienda vizuri muda wote, lakini siku hiyo hata wanandoa wenyewe hawataelewa nini kinachotokea. Mfarakano ni mkubwa. Elewa sio wao, ni roho ya faraka iliingizwa na imepewa maagizo ihakikishe imeinua mafarakano katika maisha ya hao wanafamilia au hao wanandoa. Wataingiza roho za kukataliwa. Ndio pale utaona ndani ya siku fulani watu wa baraka wanakukataa, vitu vya baraka vinakukataa. Wataingiza roho ya ugonjwa fulani, na imepewa maagizo ihakikishe mtu fulani anaugua ugonjwa ule siku ile. Ile roho ndani ya siku ile itaenda kukutana na huyo mtu, itamwinda huyo mtu na itamvaa huyo mtu. Ndio pale unamkuta mtu ameugua ghafla ndani ya siku hiyo. Wataingiza roho ya kifo.
Ndani ya siku hiyo, saa 6 hii mpaka saa 7, moja kitu wanafanya, wanaingiza spirit, wanaingiza roho kutoka ufalme wa giza, wataingiza roho ya kifo, na ndio pale unapoteza ndugu yako. Usifikiri kile kifo kimetokea kwa bahati mbaya. Ninajua ripoti zitasimama ni kwa nini amekufa, lakini wewe sikiliza maarifa haya. Ni waovu waliingiza roho ya kifo ndani ya siku hiyo, na ndio maana hakufa jana, hakufa juzi, hakufa mwaka ule. Unajiuliza kwa nini leo? Ni kwa sababu mawakala wa giza wameingiza roho ya kifo na imeagizwa ndani ya siku hiyo ihakikishe huyo mtu anapoteza maisha. Hivyo elewa, mtoto wa Bwana, leo maarifa ni hayo. Tunakwenda kushindana na mawakala wa giza ambao wameamka mida hii ya saa 6 kuelekea saa 7, na kile wanachokifanya wanaingiza roho fulani za uharibifu kuelekea ndani ya siku ile, na nimekuambia hizo roho zimepewa agizo zikashambulie maisha ya mtu fulani waliyemlenga, na zikiwa ndani ya siku hiyo zinapiga maisha yule mtu, na nimekuambia ndio pale unakwenda kukuta mtu anapitia mateso yale anayoyapitia. Hivyo tutakwenda kushindana nao, tutakwenda kushindana na mwovu huyo aliyeamka mida kama hiyo, na anaingiza hizo roho zilizobeba mateso fulani kinyume na mtu fulani waliomlenga. Lakini pia elewa, hautaishia tu kushindana na mwovu na anayeingiza spirit hizo, lakini pia tutaziharibu hizo roho ambazo mawakala wa giza wameziingiza. Inawezekana kabisa walifanikiwa kuingiza roho fulani kinyume chako, kinyume cha mtoto wako au nyumba yako. Ni lazima zile roho ziharibiwe. Halafu mwisho kabisa, elewa, ni lazima wewe uingize roho njema, uingize roho kutoka ufalme wa mbinguni zitakazotenda kazi ndani ya siku yako hiyo. Ninaamini umepata mafundisho kwa ufupi kabisa, na ninamwamini Mungu umeelewa vyema. Sasa tuingie katika kipindi chetu cha kuomba. Ninataka kwanza, ombi letu la kwanza, umshukuru Bwana. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya maarifa. Usisahau mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe Mungu anapokupa maarifa, leo ni kwa sababu Mungu hataki uangamie, na maada Mungu hataki uangamie, wewe una kazi moja ya kumshukuru kwa ajili ya maarifa anayokupa, ambayo ukiyaweka kwenye matendo hauwezi kuona kuangamia. Inua sauti yako sasa, anza kumwambia Mungu asante kwa maarifa haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wanao tunasema asante Jehova, asante kwa maarifa haya uliotupa. Unatupa maarifa ili maisha yetu yaendelee kuwa salama. Tunakushukuru e Bwana, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliabudu jina lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema asante kwa ajili ya maarifa haya. Umenena na watu wako usiku wa leo e Bwana, ya kwamba tushindane na waovu wanaoachilia roho za uharibifu ndani ya siku zinazoleteza uharibifu kwenye maisha ya watu wako. Libarikiwe sana jina lako e Mungu wetu, liinuliwe jina lako Bwana. Tunakutukuza kwa kuwa peke yako umestahili kutukuzwa. E Mungu, ni Mungu yupi mwingine aliye kama wewe? Tumekuchunguza e Bwana na tumegundua hauchunguziki. Wewe ni zaidi ya vingine vyote, wewe ni zaidi ya wengine wote Bwana. Wewe ndio yule Mungu una macho na unaona, una masikio na unatusikia watu wako, una mdomo na unatusemesha watu wako, una mikono na unatuokoa watu wako e Bwana. Miungu mingine e Mungu ina macho lakini haiwezi kuona, ina masikio lakini haisikii. Mungu, tulipokuja kwako tumeona faida tu, na ndio maana tumechagua kukataa miungu ya mababa, kukataa miungu mingine ya kishetani, kwa kuwa Mungu tumejua kwako baraka ipo, kwako ushindi upo, na zaidi sana kwako tumaini lipo. Asante kwa ajili ya usiku we Bwana, asante kwa maarifa haya, na watoto wako tuko tayari kuyaweka kwenye matendo maarifa haya. Mtu wa Mungu pale ulipo, Saa hii ninataka uombe nguvu na upako wa kushindana na mwovu yoyote anayeingiza roho fulani za uharibifu ndani ya siku hii tuliyopewa na Bwana. Omba nguvu na mamlaka za Bwana, omba upako wa kushindana nao na kuwashinda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, saa hii tunaomba utujalie nguvu zako, tunaomba utujalie upako wako e Bwana, upako wa kushindana na mawakala hawa wa giza ambao wameamka usiku huu ili waingize roho za uharibifu kwenye maisha ya watu wako. E Mungu, neno lako linasema hii ni siku ambayo wewe umeifanya na umeifanya ili watoto wako tupate kufurahi ndani yake, lakini Mungu haujakubali tuwe gizani, unatuonyesha waovu kile wanafanya kuingiza roho za uharibifu ndani ya siku hii na kutuweka kwenye mateso fulani waliokusudia wao. E Mungu, na ndio maana tunakuja kwako sahi, tunaomba tujalie nguvu zako na mamlaka yako tutakazo kwenda nazo kushindana na mawakala wa giza hao na kuwashinda, maana kwa nguvu zetu sisi hatuwezi Bwana, kwa mamlaka yetu sisi hatuwezi Jehova, na ndio maana tunakuomba e Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tujalie nguvu zako Bwana, tujalie mamlaka zako e Jehova, mamlaka zako e Mungu mwema, Mungu mwaminifu, mamlaka zako zitakazotuwezesha kushindana na mawakala hawa wa giza na kuwashinda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, tunaomba uende pamoja nasi, maana tunajua wewe ukiwa upande wetu hakuna kinachoweza kuwa kinyume chetu. E Mungu, tunakataa kwenda peke yetu katika vita na mashindano haya. Tunaomba uende nasi Jehova. Nenda nasi Mungu mwema, nenda nasi Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tangulia wewe mbele na sisi tuwe nyuma yako e Bwana. Makala wa giza hao, mamlaka za giza hizo Jehova, hao washirikina, wachawi na waganga wasikutane nasi, wakutane nawe e Bwana. Wewe ukitangulia ushindi ni lazima, wewe ukiwa mbele yetu kushinda ni lazima. Ninaomba e Bwana, tangulia mbele kabla dosa kashandaraba. Ninaomba e Jehova, nenda pamoja nasi. Ninaomba e Mungu mwema, nenda pamoja nasi, uliye shujaa wa Israeli, nenda pamoja nasi kabla doso kosha blade rama kabla doda yabladosa ikashandaramanda korobosha yabladosa kabla doshandarabata. Asante e Jehova, asante kwa kuwa watu wako hatuko peke yetu. Asante kwa kuwa watu wako tuko pamoja nawe katika vita hii, katika kushindana na mawakala wa giza hao. Jehova, libarikiwe sana na litukuzwe jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Sahii mtu wa Mungu, ninataka uanze kushindana nao, shindana na waovu wao, shindana na mawakala wa giza hao wanaoingiza roho fulani ya uharibifu kinyume cha maisha yako. Shindana na wakala wa giza huyo anayeingiza roho fulani kinyume cha maisha yako. Ninataka sasa umshushe wakala wa giza huyo, mwharibu wakala wa giza huyo, mpeleke moto sahi. Aliamka usiku wa sasa na anaingiza roho fulani ya uharibifu kinyume chako, anaingiza roho fulani ya uharibifu kinyume cha maisha yako, anaingiza roho ya ajali, roho ya ugonjwa fulani, anaingiza roho ya kushindwa ndani ya siku hii kinyume chako. Inua sauti yako, mharibu mwovu yoyote anaingiza roho fulani ili ayapige maisha yako ndani ya siku hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mwovu yoyote aliamka usiku wa sasa, e Bwana, anaingiza roho ya uharibifu ndani ya siku hii kinyume cha maisha yangu, mwovu huyo anaharibiwa sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mwovu huyo anapigwa sahi, ninampelekea moto wakala wa giza huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe wakala wa giza uliamka usiku wa sasa na unaingiza uharibifu kinyume.
Cha maisha yangu siku ya leo. Hii ni siku niliyopewa na Bwana ili nipate kufurahi ndani yake. Hivyo ewe wakala wa giza uliamka usiku wa sasa na unaingiza roho ya uharibifu ili kuyapiga maisha yangu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakupelekea moto sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakuharibu kwa moto karaboshandarabataya rimakabladosaikashabladosekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaharibu mikakati yako, ninaharibu mipango yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe mganga wa kienyeji uliamka usiku wa sasa na unaingiza roho kinyume cha maisha yangu ndani ya siku hii niliyopewa na Bwana. Ewe mganga wa kienyeji, mlaniwa wa kuzimu, ninaharibu maisha yako sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninapiga maisha yako sahihi kwa jina la Yesu. Ninakupelekea moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe mchawi, ewe mchawi kutoka kuzimu uliyeamka usiku huu na unaingiza roho ndani ya siku hii ili kuyapiga maisha yangu, ili kuyatesa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, unaharibiwa sahi katika jina la Yesu. Ewe mchawi, wakala wa kuzimu uliyeinuka usiku huu, usiku wa saa 6 kuelekea saa 7, na unaingiza roho za uharibifu ili kuyapiga maisha yangu ndani ya siku niliyopewa na Bwana, ninakuharibu kwa jina la Yesu, ninakupelekea moto kwa jina la Yesu. Dondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haribiwa sahi kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtoto wa Bwana. Haribu mwovu yoyote anayepeleka roho ili awatese watoto wako. Pigania watoto wako mtu wa Mungu. Haribu roho yoyote, haribu mwovu yoyote aliyeamka usiku wa sasa na anaingiza roho fulani ili kuwatesa watoto wako ndani ya siku hii, kuwafanya watoto wako wakutane na roho hizo na wapitie mateso mengi na uharibifu mwingi. O, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala wa giza, wakala wa giza uliyeamka usiku wa sasa na unaingiza roho za mateso ndani ya siku hii kinyume cha watoto wangu, ninakudondosha wakala wa giza, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninakuharibu sahi kwa jina la Yesu. Makarabasaika shablato rikapasaika shandarabata korobosha ripasaika shablato sekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Huyo wakala wa giza aliamka usiku wa sasa ili apeleke roho za ajali kinyume cha wanangu, ili apeleke roho za kushindwa kinyume cha wanangu, apeleke roho za magonjwa kinyume cha wanangu. Wakala wa giza dondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unaharibiwa sai kwa jina la Yesu, unadondoshwa sai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe wakala wa giza, ewe wakala wa giza uliyeinuka ili kuingiza roho ya mateso kinyume cha wanangu, dondoka kwa jina la Yesu. Ninakupelekea moto sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi uliyeinuka saa 6 hii kuelekea saa 7 ili uingize roho fulani za mateso kinyume cha wanangu, unaharibiwa kwa jina la Yesu, unabomolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu. Watoto wangu watakaa salama ndani ya siku hii, wanangu watakuwa salama ndani ya siku hii. Ninakuharibu leo kwa jina la Yesu, unaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Dondoka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti ali hai. Ewe mganga wa kienyeji, ewe mganga wa kienyeji Uliyeinuka sahi na unapeleka roho za uharibifu kinyume cha wanangu ndani ya siku hii, ninakuharibu kwa jina la Yesu. Ninapiga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haribika kwa jina la Yesu, unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Endelea kuomba kwa ajili ya ndugu zako, mtoto wa Bwana. Omba kwa ajili ya ndugu zako na watu wako. Omba kwa ajili ya ndugu zako na watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haribu mwovu yoyote aliyeinuka sahihi na anaingiza roho fulani kinyume cha ndugu yako yule, dada yako yule, mzazi wako yule, oh kaka yako yule na mtu wako yule. Endelea kupiga mwovu huyo aliyeinuka sahihi na anaingiza roho ya mateso kinyume cha ndugu yako yule. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala yoyote wa giza aliyeinuka mida hii ya usiku saa 6 kuelekea saa 7 na anaingiza roho ili kuwapiga ndugu zangu, anaharibiwa wakala wa giza huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninampelekea moto wakala wa giza huyo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Dondoka, haribiwa, dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka, haribiwa katika jina la Yesu. Rama kabradoso koto kepesekete yabradosaikataya roposokoto kepesekete rikapasaikeshabladosokoto rimakabladosokoto kepesekete rikapasaikeshabladosokoto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala wa giza unaingiza roho ili kuwatesa ndugu zangu ndani ya siku hii, unaharibiwa kwa jina la Yesu, unadondoshwa kwa jina la Yesu. Kabradosaikataya rwama kabla dose kete karabosha rwama kabla dose kashandarabataya rima kabla doso koto kepeseket rwama kabla doso koto kepesekete. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mabradosa ikataya. Ewe mganga wa kienyeji uliyeinuka saa 6 kuelekea saa 7 ili uingize roho za ajali kinyume cha ndugu zangu, roho za magonjwa, roho za kushindwa, roho za kukataliwa, roho za vifo, ninakuharibu ewe mganga wa kienyeji, wakala wa kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka parakabasaika shandarabata oya makabradosaika shandarabataya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninapiga wakala wa giza huyo, ninapiga mganga wa kienyeji huyo, mchawi yoyote aliyeamka usiku wa sasa ili aingize roho za uharibifu kinyume cha ndugu zangu, anaharibiwa leo kwa jina la Yesu, anaharibiwa kwa jina la Yesu. Rama kabratoso koto kepesekete rima kabratoso koto kabrateta, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, hao mawakala wa giza walioamka ili kuingiza roho kutoka ufalme wa giza, roho za mateso ndani ya siku hii, munaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rima kabratosaika shandarabataya oya makabratosekete rikapasokoto kabratesekete rikapasaika shandarabata korobosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rima kabradosaika shandarabataya, haribiwa leo, odondoka kwa jina la Yesu. Wakala yoyote wa giza aliamka usiku wa saa 6 kuelekea saa 7 ili aingize roho za uharibifu kinyume cha watu wa Mungu, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Odondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninawapelekea waovu wa moto, ninawapelekea waovu wa moto, teketea kwa moto, haribiwa kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninanena huo mpango wenu wa kuwatesa watu na hizo roho zenu hautafanikiwa, hautafanikiwa ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramakabradosa kashandarabata rimamama kabladoso koto kepesekete ruakapasaika shabladoso koto repasaika shabladoso koto kepeseket Rimakabradoso kotokepesekete ruamakabradosa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, haribiwa, dondoka leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, saini nataka uziharibu roho, piga kabisa zile roho zilizoingizwa ndani ya siku hii. Ninajua tumewadhibiti waovu kuingiza roho, lakini what if walishafanikiwa kuingiza roho fulani ndani ya siku hii ili kuwatesa watu wa Bwana? Inawezekana itakuwaje kama waliweza kuingiza hiyo roho ya ugonjwa? Kwa nini ukubali kuwa mgonjwa? Kwa nini ukubali mtoto wako kuwa mgonjwa? Inawezekana walishafanikiwa kuingiza hiyo roho ya ajali. Kwa nini ukubali kukutana na ajali? Saidi nataka uikomboe siku. Toa kila roho iliyoingizwa ndani ya siku hii uliopewa na Bwana. Ondoa kila roho kutoka ufalme wa giza. Haribu kila roho iliyoingizwa ndani ya siku hii na mawakala wa giza kinyume chako. Endelea kuomba, piga hizo roho kabla dosa ikashanda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaiharibu roho ya kushindwa iliyoingizwa na mawakala wa giza ndani ya siku hii ili kunifanya kushindwa. Mimi ninanena sitashindwa kwenye mipango yangu ndani ya siku hii. Roho ya kushindwa iliyoingizwa na mawakala wa giza ndani ya siku hii, toka kwa jina la Yesu ali hai. Ninaifukuza hiyo roho ndani ya siku hii, haitakaa ndani ya siku hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Toka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho yoyote ya kucheleweshwa iliyoingizwa kinyume changu ndani ya siku hii na mawakala wa giza, ninaitoa hiyo roho ndani ya siku hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho ya kucheleweshwa, ng'oka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za magonjwa zilizoingizwa kinyume changu na waovu ndani ya siku hii ili kunifanya kuwa mgonjwa, ninapiga roho hizo za magonjwa, ninatoa roho hiyo ya magonjwa kwa jina la Yesu. Nimekataa, ninatamka sitakuwa mgonjwa ndani ya siku hii. Hiyo roho ya ugonjwa iliyoingizwa ndani ya siku hii, toka, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba mtu wa Bwana, endelea kuomba mtoto wa Bwana, piga hizo roho zilizoingizwa kinyume chako ndani ya siku hii. Ninapiga roho ya ajali, ninanena sitapata ajali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hizo roho za ajali zilizoingizwa ndani ya siku hii ili kunisababisha kupata ajali, ninafukuza hizo roho ndani ya siku hii, ninapiga hizo roho ndani ya siku hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka nenda, toka nenda, toka nenda kwa jina la Yesu. Rakapasaika shandarabataya, roho ya kifo, roho ya kufa, roho ya kifo iliyoingizwa kinyume changu ili kukatisha uhai wangu, hiyo roho ya kifo iliyoingizwa ndani ya siku hii ninapiga kwa jina la Yesu, ninaitoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Omba kwa ajili ya watoto wako, piga roho zilizoingizwa ndani ya siku hii ili kuwaumiza watoto wako, ili kuwatesa watoto wako. Piga hiyo roho, piga hizo roho kabratosa ikashandarabataya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, roho yoyote ya uharibifu iliyoingizwa ndani ya siku hii kinyume cha watoto wangu ili kuwaweka wanangu kwenye mateso, ninapiga roho hiyo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaipiga roho hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, ng'oka kwa jina la Yesu. Mabradosaikataya, roho za felia zilizoingizwa ndani ya siku hii kinyume cha wanangu, ninapiga kwa jina la Yesu. Ninaiondosha hiyo roho ya felia ndani ya siku hii, ninanena haitakutana na mwanangu. Roho za magonjwa, roho za magonjwa zilizoingizwa kinyume cha wanangu ndani ya siku hii, ninapiga hizo roho za magonjwa kwa jina la Yesu, ninazitoa kwa jina la Yesu. Roho za bahati mbaya na Mikosi zilizoingizwa ndani ya siku hii kinyume cha wanangu, ili wanangu wakutane na hizo bahati mbaya, ninapiga kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu. Toka ng'oka, toka ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama kabratosokoto yabratosokoto kabratosekete rikapasokoto kepesekete ruapasaikeshablatosokoto rikapasaikeshablatesekete ruakapasaikeshablatosokoto kepesekete rimakablatosakeshablato ruakapasokoto kepesekete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho za vifo zilizoingizwa na mawakala wa giza ndani ya siku hii kinyume cha wanangu ili kukatisha uhai wao, ninapiga hizo roho za kifo zilizopewa assignment kinyume cha wanangu, toka haribika kwa jina la Yesu, toka nenda kwa jina la Yesu. Ruakapasaikeshandarabata oyamakabratosokoto kepesekete rimakabladosaikeshandarabataya ruakapasaikeshablatosekete kapasokoto rikapasaikeshablatosekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, toka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwamashandarabataya, roho yoyote kutoka ufalme wa giza, roho za udhaifu, roho za kushindwa, roho zilizoingizwa ndani ya siku hii, ninapiga roho hizo leo kwa jina la Yesu. Ninatoa roho hizo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanangu wapo salama, ninanena watoto wangu wapo salama, ninatamka watoto wangu wapo salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hawatakutana na roho yoyote kutoka ufalme wa giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, usaini naomba kwa ajili ya ndugu zangu, roho yoyote iliyoingizwa ndani ya siku hii kinyume cha ndugu zangu ili kuwafanya wakutane na roho hizo, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama kabratoso koto kepesekete rakapasokoto kepesekete kabratosekete rakapasaikeshablatosokoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za ajali zilizoingizwa ndani ya siku hii kinyume cha ndugu zangu, toka dondoka kwa jina la Yesu. Hizo roho za kushindwa ninapiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hizo roho za vifo dondoka kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa na ajali ng'oka, toka, dondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho yoyote uharibifu kutoka ufalme wa giza iliyoingizwa kinyume cha ndugu zangu ndani ya siku hii, ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Nimekufundisha mtu wa Bwana kwamba kinachoamua ni roho. Ninataka sasa uanze kutamka roho fulani kutoka ufalme wa Mungu wetu hii ingie ndani ya siku hii, roho hizo zikakusapote, roho hizo kutoka kwa Bwana, roho hiyo kutoka kwa Bwana ikakufanikisha ndani ya siku hii. Tamka juu yako, tamka kwa watoto wako, tamka kwa ndugu zako wale Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaingiza roho ya kushinda ndani ya siku hii na nikaone kushinda. Ninaingiza roho ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya kufanikiwa e Bwana, na ikae ndani ya siku hii na ikakutane nami ikinifanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile roho ya kuchanua e Bwana, ninaingiza ndani ya siku mpya hii roho ya kuchanua ikanipe kuchanua sana ndani ya siku hii Jehova. Ninaingiza roho ya kuwa salama, roho wako huyu akanilinde Bwana, na niwe salama ndani ya siku hii o, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaingiza roho ya kukubalika, ninanena ndani ya siku hii Bwana, Nitakubalika na watu wa baraka, nitakubalika na vitu vya baraka pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama shandarabataya, ninaingiza roho ya kuinuka, sitabaki mahali nilipo. Ile roho ya kuinuka nimeingiza ndani ya siku hii, ikawe ni siku yangu ya kuinuka. Endelea kuomba mtoto wa Bwana kwa jina la Yesu. Ingiza roho kwa ajili ya watoto wako. Ninaingiza roho ya ulinzi Bwana kwa ajili ya wanangu, wawe salama ndani ya siku hii. Ninaingiza roho ya ustawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaingiza roho ya ufaulu ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaingiza kwa ajili ya watoto wangu roho ya kukubalika, wanangu wakakubalike ndani ya siku hii Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaingiza roho ya kushinda, roho ya kushinda, wanangu wakaone kushinda ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaingiza roho ya ufaulu, wanangu wakaone kufanya vyema sana kwenye masomo yao ndani ya siku hii kwa jina la Yesu. Endelea kuingiza roho kwa ajili ya ndugu zako. Mungu, ndugu zangu wawe salama. Naingiza roho ya kushinda kwa ajili ya ndugu zangu ndani ya siku hii. Ninaingiza roho ya ustawi, naingiza roho ya kukubalika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaingiza roho za ulinzi Bwana, ndugu zangu wawe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama shandarabata korobosho, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Ubarikiwe mtoto wa Bwana. Asante kwa kushiriki maombi haya, na nina habari njema kwako ya kwamba mtu wa Mungu umeshinda, mtu wa Bwana umeshinda. Utaendelea kuomba na kuyatumia maarifa haya, ni kati ya maarifa ya kuandaa siku yako. Mtu wa Mungu, ninakushukuru sana kuwa nami katika kipindi hiki cha Saa ya Kushindana, na kwa hakika Mungu ametupa kushinda. Leo tulikuwa tunashindana na nini? Tunashindana na mwovu ambaye ameamka usiku huu kwenye lango la siku 6 mpaka saa 7 na anaingiza roho za uharibifu ndani ya siku yetu hii tuliyopewa na Bwana. Na Mungu mwema tumeshinda. Lakini pia leo tulikuwa tunaondoa hizo roho ambazo kwa namna moja ama nyingine waovu wamefanikiwa kuziingiza, roho kutoka ufalme wa giza ambazo waovu wamefanikiwa kuziingiza ndani ya siku hii, basi tumeziondoa, na kwa hakika siku imefunguka, siku imeachiliwa. Oh, roho njema kutoka kwa Bwana zitatawala maisha yako ndani ya siku hii, zitatawala maisha ya watoto wako na ndugu zako. Uwe na moyo wa kutarajia, mtu wa Mungu, tarajia kukutana na baraka nyingi ndani ya siku hii, tarajia kuishi maisha ya ushindi mkubwa ndani ya siku hii. Mtu wa Mungu, asante kuwa na mimi katika kipindi hiki mpaka tutakapokutana tena. Ninaomba uendelee kuwa na bidii ya kuomba, lakini elewa maarifa haya ni mengi. Kila siku, kila siku endelea kusikiliza nafanyia kazi maarifa haya kwa namna tofauti kabisa. Ni kuombe usisahau kusubscribe. Ninaomba usubscribe Jochrim TV, na ninaomba uwe balozi kwa ajili ya ndugu zako wengine na marafiki zako. Waombe pia wafuatilie Jochrim TV kule YouTube, lakini wasisahau kusubscribe. Lakini nikuombe kwa upendo wa Kristo, endelea kuangalia vipindi vingine kwenye YouTube yetu ya Jochrim TV na mitandao mingine ya Instagram, mitandao ya TikTok na Facebook. Nenda kule, kuna vyakula vya kiroho vimewekwa, na ninaamini Mungu ataendelea kuyajenga maisha yako kwa kadiri unapata maarifa haya. Mungu wangu akutunze, Mungu wangu akuweke salama sana mpaka tutakapoonana wakati mwingine katika kipindi chetu cha Saa la Kushindana. Ninakuacha kwenye mikono iliyojaa baraka, mikono ya Mungu, mpaka tunapokutana wakati huo. Bye bye.